Inakuwa ya Wakisii. Wakisii hata ukanunuana na yeye shamba, na ujue Mkisii hakuangi na shamba Nairobi, lakini utakuta anakuuzia shamba Nairobi. Na ni ukweli shamba inaweza kuwa ya ukweli. Shida anakuwa na title mbili. Wewe ulifanya search ukapata title mzuri hata uko nayo. Kumbe ako na duplicate yenye inakaa ile title tu. Sasa yenye mtapeleka kwa wakili itakuwa ibo. Sasa mtapeleka kwa wakili ikuwe ibo. Na shamba muandikishane vizuri. Mkikuja kumaliza ndio utakuta ile shamba yenye ulinunua ilibadilishwa jina. Hapo ndipo unajaribu hiki kutoa miwani, unapanguza, unarudisha. Na wewe ni tayari unajaribu kuongea Kizungu. Unaambia aje mzee, ile kitu yenye tunakwambia ni kuwa hii shamba yako si ni namba yenye unasema uko na search. Search inasoma nani? Haya, sasa ndio unakutaka hujui. Sasa kutoka hapo unaanza kuchesiana na yule mwenye alikuuzia shamba na yeye mwenyewe shamba ametransferia mtu mwingine, ndio utajua hujui, sababu huyu mtu anajificha, na maybe wewe unafanya kazi kwa serikali, unapatikanaga nini? Unapatikanaga nini? Jioni. Sasa shida ni uende polisi uripoti. Wenye wanakuambia watakusaidia kushika huyo mtu hawafukuzani na yeye wakusaidie kumshika, wanafukuzana na yeye wakusaidie kumuuliza umebakisha nini ndivyo utugawie, tuonyeshe. Hii Kenya, wacha nikwambie, hakuna kitu gumu kama kutajirika. Kwanza kama utafikiria utajirikia kwa mashamba, we tosheka na ile kaploti yenye uko nayo, wachana na hiyo kizungu ingine mingi, na unisikizage.